Sasa turudi katika masuala ya mapenzi, na ni kwamba mtindo mpya pia unabadilisha utoaji wa zawadi kwa siku ya wapendanao. Mashada ya pesa.
Bila shaka pesa sasa ndo mambo na hadi sasa wanachagua kwa zawadi wapendwa wao na taslimu zilizopangwa.
Maua na zawadi mbalimbali, lakini mtindo mpya pia unabadilisha utoaji pesa, ndo kusema baadhi ya watu ni waachiwe nyuki. Miongoni mwa walio zawadi aina hii ni Joan Mutheu, mwigizaji ambaye aliamua kuonyesha upendo wake pekee. Ilikuwa ni zawadi ya 150,000.
Was expecting something big. Of course, I was expecting some flower, a lady, maybe a chocolate, but she never talked about the money bouquet part. So when I saw it, I was just surprised, excited. I felt loved.
Hii si mara ya kwanza kupewa zawadi. Fursa mpya kwa wafanyabiashara wa maua jijini Nairobi. Msururu wa shughuli na hii inaonekana katika studio ya Jos Florist jijini Nairobi. Joan Muma anasema wamelazimika kuzoea mitindo mpya na kuunda mpangilio hii ya kipekee. Yeye ndiyo aliyetengeneza shahada la maua kwa ubunifu wa shilingi 150,000.
Well, it's a very thoughtful and heartfelt gift to give someone. Depending on the design that they want. And then we secure the note on the skewer with a masking tape. And we use masking tape because it is not harsh on the notes. You can just remove it and attach it.
Kwa mfano, ilichukua timu yake saa ya dakika moja kuhakikisha shahada la noti za shilingi 150,000 limewekwa kwa maridadi kwenye sanduku ili kudumisha umbo na ubora wake. Kwa watu wengi, kumwomba muuzaji wa maua kufanya mpango kutokana na kiasi kikubwa cha fedha huleta wasiwasi wa usalama.
A client is skeptical to send money first because they don't know you, they don't trust you. So we have a physical location. That's where we the ones that are skeptical to come and drop the cash so that we can do the bouquet for them. Who are accepted sana kwa society. You find that is squeezy to hey, birthday, babe, money bouquet. I'm going to see money bouquet.
Wengine wanahisi mtindo utayeyusha mapenzi ya kweli haswa kwa walivyozoea kizazi cha kale. Rose Wangui, NTV.